Na wameendelea kumuasi kivipi? Kwa sababu wamekuwa na manabii wa uongo ambao tunaambiwa kwamba ni vizuri tujihadhari nao. Kitabu cha Mathayo 7 mstari huo wa 15. Maandiko inasema nini? Kitabu cha Mathayo 7 mstari huo wa 15, ili tupate kuelewa. Maana watu wa Waka, sisi hali yetu hatuwezi taka mpotee, bali tunaweza taka mpate kuokolewa mkijua hii kweli na mkikaa kama vile kweli inavyotaka. Kitabu cha Mathayo 7 mstari huo wa 15. Maandiko yanasema nini? Aha.
Maandiko yasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo,
Aha. Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini na nini? Na manabii wa uongo. Manabii hawa wa uongo ndio tena wanajifanya nini? Wanajifanya walimu wa kuwafundisha mambo. Lakini maandiko inasema ya kwamba tujihadhari na manabii hawa wa uongo. Nabii wa uongo, je, ni vizuri tunaweza aje kumjua kupitia maandiko, au tunaweza mfahamu au hatuwezi mfahamu? Kwanza nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 24 mstari huo wa 11. 24 mstari huo wa 11, maandiko inasema nini? Aha.
Maandiko yasema hivi: Na manabii wengi wa uongo watatokea
Yasema nini? Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Aha. Kwa hivyo tunasikia kwamba manabii wa uongo wengi watatokea siku za mwisho. Ndivyo tulisoma kitabu cha waraka wa Timotheo tukasikia kwamba tujihadhari, maana siku za mwisho kutatokea mambo ya uasi, kutatokea mambo ambayo itafanya watu wengi wapotee. Na ndivyo tunasikia kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo, tujihadhari na manabii wa uongo. Manabii hawa wa uongo huwa wanakaaje? Hawa manabii wa uongo ni nini huwa wanafundisha watu? Maana watu wengi wamepotezwa na manabii hawa kwa sababu wanawafunza mafunzo ambayo hayajatokana na maandiko. Tena hawa manabii wa uongo ni nani huwa amewatuma? Na tena huwa wanajifananisha na kina nani? Na tena tunastahili kuwa tunawachunguza na tena kuwasema kwa neno. Maana watu wengi wamepotea kwa sababu hawajafahamu hata Kenya yetu kuna manabii wa uongo. Hawajafahamu ya kwamba Kenya yetu iko na manabii wa uongo ambao wameinuka kwa wakati huu na ambao tunastahili kuwa tunajiepusha nao, na walimu ambao tunastahili kuwa tumejiepusha nao ili tupate kweli na kufahamu ukweli ambao unafaa. Sasa nisomee kitabu cha Mika, Mika 3 mstari huo wa 5. Mika 3 mstari huo wa 5, ili tupate kufahamu na kuelewa, je, hawa manabii huwa wanafanya nini? Tuone kama Kenya yetu kuko na wao, au katika dunia hii kama kuko na manabii kama hawa. Wamefanya watu wengi wakuwe wamepotea. Wengi wao sasa wanawatetea bila kujua ni manabii wa uongo, kwa sababu hawasomi maandiko. Na watu wengi wanapotea kwa sababu hawasomi maandiko. Nisomee kitabu cha Mika 3 mstari huo wa 5. Aha.
Maandiko yasema hivi: Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu,
Aha. Aha. Bwana anasema ya kwamba katika wanabii ambao wanakosesha watu wangu, aha,
hao waumao kwa meno yao
hawa waumao kwa meno yao na kulia amani.
na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita.
Aha. Mtu ambaye hatii kitu katika kinywani cha nabii huyu au manabii hawa, wanaandaliwa nini? Wanaandaliwa nini?
Vita.
Wanaandaliwa vita. Sasa manabii wa uongo Wanataka watiwe vitu vinywani mwao, lakini yule hatafanya vile anaandaliwa vita. Anabii aya a maheni moimirite thĩinĩ wa thĩ itũ matukũ marĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, marenda atĩa mũmekĩre indo tũnua-inĩ twao, na mwarega gwĩka ũguo rĩ, mwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a kũrutĩrwo mbara. Sasa ndivyo maana unaona ya kwamba makanisa ni mengi kuliko mikate ambayo iko katika kwa duka. Kwa sababu gani? Watu wengi siku hizi, mtu akitaka kutajirika anafungua dhehebu lake, ananunua Biblia. Akinunua Biblia anajua ya kwamba ni kifaa kizuri cha kudanganya watu ambao huwa hawasomi. Sasa akifungua lile dhehebu, anaanza kufanya miujiza, anaanza kuambia kwamba mutainuliwa, mutabarikiwa, mutanunua magari, mutanunua mashamba, watoto wenyu wataenda nchi za mbali. Lakini wakiwaambia hivi vyote, mnaambiwa kwamba ni vizuri leteni kile mlicho nacho. Na ukikosa vile, unaandaliwa vita na hawa manabii. Sasa ndio wanawahubiria injili ambayo imenyooka sana. Wanawahubiria nyinyi injili ambayo ni ya kupendeza ili msipotee. Sasa mnaambia kwamba mtainuliwa, mtabarikiwa. Somebody say kacha. Hallelujah, praise God. Sasa nyinyi mkisikia maneno haya ambayo yamenyooka, nyinyi mnaona ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni nabii wa kweli, huyu ni nabii ambaye anaitwa Eliya. Sasa nyinyi kwa kukosa kusoma maandiko mnadanganywa, mnapotea. Na mkikosa kuwapea kitu waume na meno yao, mnaandaliwa vita. Kenya yetu kwa saa hii, Kenya yetu kwa saa hii kuna manabii wa uongo ambao wamechipuka siku hizi. Na manabii hawa ndio wanawauzia nini? Wanauzia nyinyi vitambaa za baraka, mnauziwa maji ya baraka, mnauziwa nini? Mafuta ya upako. Tena mnauziwa nini? Vifunguo za kufungua baraka. Imagine pastor au nabii anaenda anatengeneza mafunguo mengi. Sasa anakuja anauza kwa kanisa lake ambalo ni duka lake. Sasa nyinyi mnanunua, mnaambiwa kwamba kifunguo moja ni shilingi 300 ya kufanya nini? Ya kufungua baraka. Fanya kazi na mikono yako wewe. Kwa sababu ukikosa kufanya kazi na mikono yako, hawa manabii watawaangamiza na mtapotea. Na ndivyo maana tukianzia nilimwambia kwamba watu wengi wanakasirika, haswa watu wa dini, haswa watu wa madhehebu wanapoambiwa kweli. Sasa imagine mama ni mkongwe, huyu mama anaambiwa kwamba ni vizuri mama, tunakuomba uuze buzi yako, apata buzi 5. Mama anauza, alafu akiuza anaachwa akiwa maskini hohehahe. Mama anaanza kutusumbua. Sasa kwa sababu amejikuta kwa nabii ambaye ni muongo. Sasa wewe unaitishwa biashara yako, wewe unafanya biashara kwa nguvu nyingi, unaamuka asubuhi saa 11, unarudi nyumbani saa 5. Lakini hizo pesa unapata mapato pale, hizo pesa zote kanisani kwa dhehebu unapelekea nabii, anakwambia utainuriwa, utabarikiwa. Nyinyi mnadanganywa, lakini kwa sababu gani? Hamsomi maandiko. Hamsomi maandiko. Hata mama yako akiwa ako na njaa, mama yako akiwa ako na shida, haumwezi msaidia, au baba yako au mtu yenu. Kwa sababu gani? Uko na fedha lakini unataka kupelekea nani? Nabii wenu. Unataka kupelekea nani? Nabii wenu ambaye anawahubiria. Mnataka kupelekea mwalimu wenu. Lakini mtu ambaye ako na shida hauna haja na yeye kwa kumsaidia. Sasa mnadanganywa ninyi watu Wawaka, mnadanganywa ati mnunulie mtu gari. Anamwambia kwamba ni vizuri tuchange tununulie nabii wetu gari, tununulie pasta wetu gari. Sasa nyinyi mnaambia kwamba pigeni magoti tuwaombee. Sasa mnaambia kwamba oh haleluya. Sasa mnaombewa, mnaombewa, mnaambia kwamba receive, na nyinyi mnasema oh yes, tutapokea. Nyinyi mnaendelea kupotezwa, lakini mwalimu wenu au nabii huyu wa uongo, nyinyi mnatoa pesa kwa mifuko yenu, mnanunulia yeye gari. Sasa kwa nini yeye asitoe pesa anunue gari? Nyinyi mnaitwa mnunue gari, lakini nyinyi katika washiriki anaandaliwa vita na manabii hawa. Na Kenya yetu kuko nao, na wamedanganya watu, wamekuwa na wafuasi wengi sana ambao wamewafuata nyuma, kwa sababu hawajafahamu kuwa ya kwamba hawa ni manabii wa uongo. Nisomee kitabu cha Mika 3 mstari huo wa 7. Maandiko yanasema nini? 3 mstari huo wa 7. Maana watu wa Waka ni lazima sasa mfunguke macho. Macho yenu ya kiroho ya ndani ni vizuri yafunguke, msije mkadanganywa na hawa watu. Na tena tunawaomba mahala hapa, kama kunao manabii wa uongo mahala hapa ambao wako katika eneo hili la Waka, watukaribie. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kwamba ni vizuri mtu yeyote akiwauliza swali, ni vizuri umujibu ukiwa mtu mpole. Lakini tumeambiwa na mhubiri alikuwa pale mbeleni ya kwamba wahubiri wa siku hizi hawataki kuulizwa maswali, wanakandamiza watu. Makanisa ya leo siku hizi yamekuwa ni kama ni pahali kwa uoga. Yaani watu wameuziwa uoga, hakuna kuongea, hakuna kuuliza maswali. Hauwezi uliza bishop, hauwezi uliza pastor, sijui hauwezi uliza nabii swali asikufukuza kwa kanisa. Sasa maandiko inakubali mwalimu ambaye anafunzana kweli aulizwe swali. Aulizwe swali. Hebu soma pale kitabu cha Mika 3 mstari wa 7. Aha.
Maandiko yasema hivi: na hawa waonaji watataharika, na wenye kubashiri watafadhaika.
Aha. Aha. Aha.
Naam, hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Elohim.
Aha. Aha. Aha.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo.
Aha. Tunasikia kwamba hao manabii watataharika sana. Kwa hivyo dakika ya mwisho wataangamia, wataisha. Na manabii hawa huwa wanakuja wanasema ya kwamba wametumwa na nani? Yeremia 14 mstari wa 14. Yeremia 14 mstari wa 14, nikiendelea kumalizia maana usiku umeingia. Maana hii fundisho au mada hii ni kubwa sana na ni refu, lakini watu wengi wamepotea, wamepotezwa na viongozi wa makanisa siku hizi. Wameendelea kupotea kwa sababu hawafanyi nini? Hawaangazii maandiko vile inavyosema. Wanakuwa watu wa kusomewa tu, lakini hawaulizi swali, hawaulizi swali, hawajisomei. Mtu amenunua Biblia, ameweka kwake nyumba, hajui vile inavyosema. Sasa anaenda kuambiwa the Bible say na mhubiri. Sasa anaishi hivyo tu. Sasa sisi tumewaletea ujumbe wa kweli, na ujumbe huu tumewaletea mahala hapa ni ujumbe ambao ni upanga wa kukata kuwili. Aha, soma pale Yeremia 14 mstari wa 14. Aha.
Maandiko yasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Aha. Aha. Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru,
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru
wala sikusema nao.
wala sikusema nao. Kwa hivyo hao manabii wanasema ya kwamba wametumwa, wanasema ya kwamba wameamuliwa na Baba waende wawaletee ujumbe. Mnabii yeyote au mwalimu yeyote ambaye hatetei imani ya kweli ya kuamini Masihi ni mwana wa Baba wetu wa mbinguni, huyo ni mwalimu wa uongo, tena ni nabii wa uongo. Sasa tunasikia kwamba hawa wanasema ya kwamba wametumwa, wameamuliwa na Baba, lakini maandiko yanasema, nabii Yeremia anasema ya kwamba alikuwa nabii wa kweli. Anasema ya kwamba alikuwa ameambiwa ya kwamba atabiri jambo hili Ili awakanya hawa manabii ya kwamba ujumbe ambao hawa manabii wa uongo wanatabiri, ambao wanaamuru, ambao wanasema wametumwa na Baba, si Baba wetu amewatuma. Dakika yao ya mwisho ni kufanya nini? Mstari wa 16. Aha.
16 yasema hivi:
Aha.
na watu hao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika.
Na watu hao. Aha. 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 Tunasikia kwamba hawa manabii watatupwa nje. Kwa hivyo nabii yeyote ambao ni wa uongo atatupwa nje au atatupwa nje katika lango la Yerusalemu. Na tunajua ya kwamba wale ambao wameamini kweli wanagojea Yerusalemu mpya. Lakini kama hautakuwa umeamini kweli, utakuwa umeamini mafundisho ya wanadamu, wewe utatupwa nje ya lango la Yerusalemu. Kwa hivyo hawa manabii, kuna wengine saa hizi wanasema ya kwamba wao ndio Elia. Wanasema ya kwamba wao ndio Elia. Na Biblia inasema ya kwamba kama tunataja nabii wa kweli wa maandiko, hata manabii wa uongo tunastahili kuwataja katika Biblia, tena ambao wameinuka katika siku hizi. Tuonyeshane ya kwamba hawa ni manabii wa uongo. Nisomee kitabu cha Yeremia. Yeremia 28 mstari huo wa 15 yasema nini? Yeremia 28 mstari huo wa 15, maandiko yanasema nini? Aha.
Yanasema hivi: kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa,
Aha. Aha. Nabii Yeremia akamwambia nabii Anania, sikia sasa. Aha.
Hanania, Bwana hakukutuma,
Hanania, Bwana hakukutuma. Sikia, nabii Yeremia akamwambia nabii Anania ya kwamba Baba hakukutuma. Baba hakukutuma. Kwa hivyo nabii wa kweli Yeremia anamtaja nabii wa uongo, anasema ya kwamba huyu ambaye anaitwa Anania, wewe baba hakukutuma. Kwa sababu gani? Hebu endelea. Aha.
lakini unawatumainisha watu hawa maneno ya uongo.
Lakini watumainisha watu hawa maneno ya uongo. Kwa hivyo nabii yeyote anayesema uongo anafananishwa na Anania wa Israeli. Kwa sababu gani? Anapatia watu unabii wa uongo. Na ndivyo Anania anatajwa na Yeremia ya kwamba Anania ni nabii wa uongo na hakutumwa kwa sababu yeye ni muongo. Na sasa hebu endelea tusikie. Aha.
Inaendelea kusema hivi,
Aha.
Basi Bwana asema hivi, tazama, na kutuma uende zako toka juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa,
Aha. Tazama. Aha. Mwaka huu utakufa.
kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana.
Kwa hivyo manabii wote ambao wananena maneno ya uongo, maandiko yanasema ya kwamba katika Israeli walikuwa wanaangamizwa na Baba kwa kuambia watu uongo. Sasa ni vizuri tujue Kenya hii yetu kuna watu wanasema ya kwamba wao ni Elia, ya kwamba ndio walikuwa wametabiriwa na nabii Malaki. Malaki 4 mstari huo wa 5. Wamedanganya watu, watu wakapotea, maana hawasomi maandiko. Wanasema ya kwamba wao ndio Elia, yani Elia aliyekuwa ametabiriwa na Malaki. Sasa huyu Malaki alikuwa ametabiri kuhusu nani atakaye kuja siku za usoni. Soma pale Malaki 4 mstari wa 5. Aha.
Maandiko yasema hivi, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Aha. Angalieni, nitawapelekea Elia nabii.
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya,
Aha. Ya kwamba wataletewa nabii kama Elia siku ile. Aha.
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
Naye atageuza mioyo ya baba iwarudie mababa zao. Aha.
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Aha. Aha. Sikia, ni vizuri tunaambia ya kwamba kuna nabii ambaye anafananishwa na Elia atakuja siku za usoni. Na huyu Nabii ambaye atafananishwa na Eliya atakuja siku za usoni, huyu ni nani? Nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 11 mstari wa 11 hadi 13 ili tuendelee kumatamatisha, maana hii ni mada ndefu sana ambayo watu wanastahili kuwa wanajua. Kwa sababu gani watu wengi wamepotea? Wamepotea kwa sababu ya walimu wa uongo na tena manabii wa uongo wamefanya watu wengi wakose kujua njia ya kweli. Hebu soma pale kitabu cha Mathayo 11, 11 hadi 13. Aha.
Maandiko yasema hivi: Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Aha. Amin amin nawaambieni. Aha. Aha.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa.
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Endelea. Aha.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri
Kwa hivyo manabii wote hata Torati walitabiri
mpaka wakati wa Yohana.
mpaka wakati wa Yohana. Manabii wote na Torati walitabiri hadi ya wakati wa Yohana. Aha.
Na ikiwa mnataka kukubali,
Na kama mnataka kukubali, watu wa Waka, sikieni hapa. Kama mnataka kukubali aliyekuwa ametabiriwa na Malaki 4 mstari wa 5, sasa unabii wake unatimia kwa huyu mtu anaitwa nani? Aha. Mnataka kukubali nyinyi wa watu wa Waka. Aha.
yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Yeye ndiye Eliya atakaye kuja.
Mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio na asikie, mwenye yuko katika jiji hili. Kwa hivyo mwenye masikio na asikie ya kwamba yule mtu alikuwa ametabiriwa na Malaki, unabii huo ulikuwa unatimia kwa mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Eliya ambaye alikuwa akuje, tunaona ya kwamba unabii huu unatimia kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu huyu ndiye aliyekuja na roho wa Eliya, lakini si Eliya yeye mwenyewe alifufuka akakuja akavikwa ngozi ya mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Rahasha, bali ni roho ile ilikuwa na Eliya ndiyo huyu Yohana Mbatizaji unabii huu ulifika tamati kwake. Yani ndiyo unabii huu ulikuwa unamlenga yeye mwenyewe. Sasa kukitokea mtu hapa Kenya au dunia hii aseme ya kwamba yeye ndiye alikuwa ametabiriwa na Malaki 4 mstari wa 5, huyo ni nabii wa uongo. Na sasa watu wengi saa hii wameaminishwa na manabii wao ambao wamekuja wanaambia kwamba mimi ndiye Eliya aliyekuwa ametabiriwa na Malaki. Kama nani? Kenya yetu tuna nabii mmoja anaitwa Nabii Awol. Huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Kwa sababu gani? Huyo ni nabii wa uongo, na ninarudia tena. Kwa sababu gani? Amedanganya watu ya kwamba yeye he is called a mighty prophet. Lakini katika maandiko kuna mtu saa hii anastahili kuwa anajiita mighty prophet. Hebu nisomee kitabu cha Luka, ni Luka 3 mstari wa 16, na unisomee na lugha hiyo ya Kiingereza ili tupate kuelewa, tuone who is mightier ambaye tunastahili kuwa tunamtazamia na tena kumwangalia yeye ni nani. Maana watu wengi wamedanganywa sana, kwa sababu ni vizuri watu waambiwe kweli. Kama tunasema Anania ni nabii wa uongo, pia manabii wa Kenya ni lazima tuwaambie kwamba huyu nabii ni wa uongo. Kwa nini? Kwa hoja hizi na hizi na hizi. Na tuko na nini? Na ufafanuzi mwingi. Tuko na mambo mengi ambayo tuko nayo ya kuambia hawa ni manabii wa uongo, jiepusheni nao, watawapoteza na mtaangamia. Soma pale kitabu cha Luka 3 mstari wa 16. Aha. Maandiko yanasema nini? Luka 3 mstari wa 16. Aha. Soma.
Ni Luka 3 mstari wake wa 16, maandiko yasema hivi: Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sitastahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Aha. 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 Kwa hivyo yule aliyembatiza Mwokozi anasema ya kwamba, Yohana anasema yule anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi. Ni mkuu kuliko mimi. Aha. Soma lugha hiyo ingine ya Kiingereza.
Ya Kiingereza yasema hivi, John answered, saying unto them all, I indeed baptize you with water,
Aha. John answered. Aha. Aha. I baptize you in water.
but one mightier than I come,
Who is coming?
but one mightier than I
But one mightier than I comes.
comes.
Huyu anayembatiza, tunasikia anasema ya kwamba yule anayekuja nyuma yake ni mkubwa kuliko yeye huyo anayebatiza ambaye ni Yohana. Sasa huyu mightier ni nani? Ni Masihi. Sasa manabii wa siku hizi wanajiita the mightier prophet. The mightier prophet Awol. Mwingine anajiita Kinyogori, mwingine anajiita Kenyero, mwingine anajiita Kejeku. Sasa hawa wote ni manabii wa uongo. Sasa ni vizuri mpate kuelewa ya kwamba hawa manabii wamepoteza watu wengi, na tunasema maneno haya bila kukejeli, bila kuwekelea, hatari kinyururi. Turaria ma ĩrĩa ĩ maandĩko-inĩ. No angĩkorwo nĩ tũrathoma nabii Jeremia rĩ, na tukaiga nabii Jeremia nĩ augaga ũguo rĩ, Anania nĩ augaga ũguo rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria twage kũgweta mũndũ rĩtwa wa maheni ũhenetie andũ thĩ ĩno yothe, na andũ othe rĩ makagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũrũmĩrĩra? Je, kuna mtu ambaye anaweza tetea Awol hapa ya kwamba ni nabii wa Mungu wa kweli? Maana nyinyi ndivyo mnavyosema. Sababu ni vizuri tuwaambie kweli, na kweli ni chungu. Kweli ni chungu kuliko pilipili. Na ni lazima tuseme kweli hii. Na kweli hii nikijiepusha kusema, nitakuja kuulizwa na Baba wetu wa mbinguni ya kwamba kwa nini haukuambia hawa watu wa waka manabii wa uongo vile wanakaa, vile wanafundisha watu, vile wanaambia watu, watu wanakuwa na uoga, watu wengi wanakuja kupotea kwa sababu ya mafundisho potovu. Tunawaomba, tunawasihi, tena tunawashauri kabisa mpate kuelewa na tena mpate kujua maneno haya kwa undani. Kwa hivyo nabii wa kweli wa Baba wetu wa mbinguni huwa hajifananishi na Baba wetu wa mbinguni, tena hajifananishi na nani? Hajifananishi na mwana wake. Yaani anajilinganisha kama yeye ni mwana. Kuna mambo mengi ambayo tutawapea kwa wakati huu ambao uko hapa mbele. Kuna maneno ambayo tutawapea ndani sana mpate kuelewa. Kwa hivyo jiepusheni na manabii hawa wa uongo, na ni vizuri tuwajaribu na maandiko. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 2. Yohana 2 mstari wa 2. Ni vizuri tuwajaribu manabii hawa wa uongo na tena tuwataje. Ni lazima tuwataje ili watu wajiepushe. Awol ni nabii wa uongo. Hapo mujue na munakiri mukururire wega murata, nigetha mugie na uhoro ucio wa kumenya ma, nigetha mugie na uhoro ucio wa gutwiragia maandiko, mutige guthomagirwo mukiragwo atiriri mukugura ngari, mukugura marori, mukugura migunda. Thoma. Aha.
Ni Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake wa 2 yasema hivi, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tusishukuliane na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tena umewajaribu wale ambao wanajiita mitume. Kwa hivyo kuna watu wanajiita mitume lakini sio.
nao sio.
Lakini sio. Kwa hivyo kuna watu wanajiita mitume wala sio mitume wa kweli. Maana manabii wa uongo, mitume wa uongo wanajifananisha na nini? Wanajifananisha na mitume wa kweli. Sasa Ndugu zetu, maana muda umeyoma. Baba wetu wa mbinguni akitujalia, tutaendelea tu kujifundisha mengi na kujielimisha. Na kama kuna mtu ako na swali lolote anaweza taka kutetea nabii wao, Ezekieli ni nabii wa uongo, Awol ni nabii wa uongo. Hao wote ambao unaona wakiwaambia kwamba mtaenda kwao pepo ziondolewe, hao wote ni manabii wa uongo. Hebu kwanza nisomee kitabu cha Maraki, Maraki 7 mstari huo, si Maraki, kitabu cha Marko, Marko 7 mstari huo wa 19, tupate kuelewa jambo lingine. Maana watu wengi wamedanganywa na ni lazima tuwaambie kweli. Kweli hii tukikosa kuwaambia itakaa ndani yetu, haitatufaidi. Lakini tukiwaambia itakufaidi wewe mmoja tu kama unapenda kweli. Kitabu cha Marko 7:19. Tukikugojea au tukiwagojea mahala hapa au pale tunasomea au pale tunaishi, mkuje na maswali ambayo mko nayo tupate kuangalia na kujadiliana pamoja. Kitabu cha Marko 7 mstari huo wa 19. Aha.
Maandiko yasema hivi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu.
Hai. Aha. Marko. Aha. Cha tufike pale. Marko. Aha. Wacha tufike pale. Tusikie ya kwamba maandiko vile inavyosema ya kwamba wanaanguka wanapopuliziwa roho, au roho ikimwingia mtu inamuangusha. Wacha tufike pale tupate kuelewa. Tupate kuelewa, maana watu wengi wameendelea kudanganywa kwa sababu ya kutojua. Kitabu cha Marko 7. Wacha tuendelee tukiendelea kumaliza ili tupate kuelewa, maana manabii hawa ni lazima tuwachunguze na tuwaangalie vizuri, maana nabii yeyote ambaye anaombea mtu anaanguka, anagalagara, sijui ni kugaragara, huyo mtu ni nabii wa uongo. Na hawa manabii wanawapulizia roho ya uongo. Nyinyi mkienda kanisani mnaambia kwamba mnaenda kupewa roho ya kweli au kuponywa, lakini unaambiwa unaanguka chini. Sasa wewe hiyo roho unaopokea ni roho ya ubaya, kwa sababu inafanya nini? Uanguke. Inafanya uanguke. Kuna mtu ambaye Masihi alipelekewa mtoto pale na roho mbaya ilikuwa inambwaga chini. Roho mbaya ilikuwa inambwaga chini. Roho mbaya ilikuwa inambwaga chini, anaanguka. Kwanza hebu nisomee kitabu cha Ezekieli 2:2. Kwanza tuelewe pale ya kwamba mtu akiingiwa na roho anastahili kusimama, lakini si kuanguka. Nabii yeyote ambaye anaombea watu wanaanguka chini katika madhehebu au katika makanisa, huyo ni nabii wa uongo, si nabii wa kweli. Na ni mwalimu wa uongo, tena nabii wa uongo. Anastahili watu wajiepusha naye wasije wakapotea. Aha.
Maandiko yasema hivi katika Ezekieli 2:2, na aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha,
Aha. Aha. Roho ikaniingia. Roho ikaniingia ikanisimamisha.
nikamsikia yeye aliyesema nami.
Aha. Kwa hivyo tunasikia kwamba nimeona lile andiko katika kitabu cha Marko 7 mstari huo, Marko 9:9 mstari huo wa 17 na 18. Tusikia kwamba kuna mtu alikuwa anaingiwa na roho mbaya. Sasa anambwagwa na ile roho mbaya chini. Lakini nabii wa kweli akikuombea au akuombee, haustahili kuwa unaanguka chini.
Kwa sababu gani? Roho ya kuanguka chini. Wale ambao wanaombewa wanaanguka chini, wanagalagala hivyo. Wanagaga hivyo katika makanisa. Hiyo ni roho baya na ni roho chafu wanawekwa na manabii hawa. Hebu nisome kitabu cha Marko 9:17 na 18. Aha.
Maandiko yasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo
Aha. Aha. Mwalimu. Aha. Aha. Na kila ampagapo. Kwa hivyo tunasikia kwamba mwalimu aliletewa mtu ambaye alikuwa na roho bubu, na kila ampagapo huyu mtu hufanya nini?
humbwagwa chini.
Hubwagwa chini na nani? Na mwalimu au roho hii mbaya. Anambwagwa chini na roho hii mbaya. Kwa hivyo makanisa ya leo ambayo watu wanahubiriwa, ambao watu wanaendelea kutambiriwa ya kwamba ati wataondolewa, ati nĩmekũrutwo ngoma thũku nĩguo mwĩragwo rĩ, mũhunjia agakuhoera ũkagaragara kũu ta nyoka rĩ, ũcio nĩ mũnabii wa maheni. Na angĩkorwo nĩ ũramona TV-inĩ ũmenye ũmũthĩ, na angĩkorwo nĩ wĩroragĩra TV, mũhunjia o wothe ũhoyagĩra andũ ũguo na moko makagaragara ta nyoka, ũcio nĩ nabii wa maheni. Ũhoro ũcio nĩ wa ma na ũhoro ũcio nĩ wa kwĩhokeka mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtuĩria maũndũ matimenyaga. Sasa huyu mtu alikuwa anabwagwa na roho chafu, anaanguka. Na hii roho chafu ndiyo iko na walimu wengi wa uongo na manabii wa uongo. Inaitwa roho ya kidunia. Hiyo mambo tutamaliza baba wetu akitujalia. Maana ni vizuri tuambie kweli. Kwa hivyo wachana na manabii hawa wa uongo, wanaenda wanawaombea wewe no kugaragara. Mundu akiuma muciĩ agithie kanitha ndekũgwa arami akoywo nĩ andũ, no akinya kanitha kũu mwĩtaga kanitha mũrata, auga atĩ ena thĩna wake ahoerwo, eragwo shi pokea, anaanguka. Nyinyi nyote hao wote ni manabii wa uongo. Tena nyinyi wote ambao mumefuata yule nabii, huyo nabii ni muongo. Kuna mtu anayepiga vile tunavyosema hapa. Maana watu wengi tunataka watoke katika uongo wapate kuelewa. Na tena hao manabii tunawahitaji sana, maana hao ndio wamedanganya watu. Na kama wako mahala hapa, ni vizuri wakuje watukaribie, tujadiliane nao. Na tena tutawafahamisha manabii wengi wa uongo siku ambazo tutakuwa mahala hapa, ili mpate kujiepusha nao. Kitabu changu cha mwisho ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari huo wa 2 na wa 3. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari huo wa 2 na hadi wa 3. Maana maneno yetu si ya ukosefu wala ya hila, bali sisi maneno ambayo tunahubiria nyinyi ni maneno ya kufanya mbadilike mioyo yenu. Soma andiko kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari huo wa 2 na wa 3. Aha.
Maandiko yasema hivi: lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri,
Aha. Soma mstari huo wa 3. Aha.
kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Kwa maana maneno yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Elohim,
bali kama vile tumepata kibali kwa Baba wetu wa mbinguni.
tuwekewe
Amana.
bali kama vile tulivyopata kibali kwa Elohim, tuwekewe amana Injili.
Aha. Tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo.
Ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
Kwa hivyo tunanena kama vile Injili inavyosema, si kama kusema vile watu wanataka. Unajua huwa mnataka manabii wenu wapakwe mafuta waambiwe ni wazuri. Mnataka uongo upakwe mafuta mseme ni ukweli. Ukweli nao mnaukataa, mnasema ni uongo. Siku hizi watu wanakaa vice versa. Sasa sisi tuambia kwamba ni vizuri tuishike amana Injili ili watu wapate kuelewa neno la kweli, wapate kuijua. Kwa hivyo Baba wetu wa mbinguni apate kuwabariki tena awatendee mema na awape usiku mzuri. Na kama uko tayari, kama unaweza kutukaribia, tuko mahali pale pale juu, pale kunaitwa makanisani pale, utakaribie. Kama unaweza kuwa na swali lolote, Ukuwe wewe ni kijana au wewe ni baba au wewe ni mama au wewe ni mwalimu wa kanisa lolote, uwe ni padri, uwe ni bishop au uwe ni nabii, hakuna mtu tunabagua, hakuna kubagua rangi. Sisi wote ni vizuri tujifunze na tupate kuelimika na tena kufahamu kweli. Baba wetu wa mbinguni awalinde na awatendee mema. Shalom, shalom, shalom.
Ni asanti. Huyu ni kijana mdogo kutoka sehemu za Nyeri, lakini sio kijana vile, mbali ni mzee pia, na ametuongoza vizuri katika hiyo lesson ambayo ni ya manabii wa uongo. Najua ya kwamba waimbaji jitayarisheni. Najua ya kwamba siku zimefika ambazo ni za mwisho, na ni kweli ilikuwa imetabiriwa ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea na ya kwamba watawafanya watu wengi waweze kupotea. Jambo hili unastahili hata we mwenyewe uliangalie, kwa sababu kuna siku ambayo utakuja kujiuliza msingi wa imani ambayo uliweza kusimama nayo. Sio vizuri kukubali kudanganyika katika mambo ya uzima. Ni vizuri kuwa na roho ya upendo, kuchunguza na kuangalia kila jambo ili uweze kudumu vizuri. Natumai tutakutana hapo kesho majaliwa ya Baba wetu. Tuendelee na mafundisho ambayo tutakuwa nayo kesho. Nafikiri tunaweza kuendelea na lesson ya ubatizo, alafu tuone hata hizo zingine vile tutaenda tukitamatisha. Siku zetu sio nyingi, lakini tutawaomba mtuvumilie mpaka wakati ambapo tutakuja kumalizia. Waimbaji.
Chosha hayana.